Tutazungumzia ukatili kiujumla, tutazungumzia ukatili huo wa usafirishaji haramu wa watoto, aina za ukatili ambazo zipo na vyanzo ambavyo tutagusia vyanzo ambavyo vinapelekea masuala ya usafirishaji haramu wa binadamu hasa watoto. Kwa hiyo hilo ndo kubwa ambalo limetuleta siku ya leo.
Sawa, hilo ndio kubwa ambalo limetuleta siku hii ya leo, lakini pia kaja na mwandamizi wake. Akija hapa mara zote huwa ndugu yangu Rafa, ngoja niite hivyo tu, anakuja naye. Na wewe kwa upande wako katika kusapoti ama kusaidia hicho ambacho anachozungumza Rajabu, nini ambacho tunaenda kuzungumza zaidi?
Asante. Kama ambavyo mratibu wa mradi amejaribu kudodosa, tunazidi kutoa elimu. Elimu huwa tunasema ni endelevu, kwa sababu mkilala hata yale ambayo mnakuwa mumeyatoa kama hamasa, mmehamasisha jamii, wakati mwingine yanarudi nyuma. Kwa hiyo tunakuwa na wajibu wa kuendelea kutoa hii elimu ili iweze kumfikia kila mwananchi, hasa anayeguswa, wenye watoto, wasio na watoto, kwa dhumuni hilo hilo la kuhakikisha kwamba tunatokomeza usafirishaji haramu wa watoto, kwa sababu usafirishaji haramu wa watoto bado upo, lakini unajua unaendelea kufanyika, na wakati mwingine ni kama hatujui kama hicho tunachokifanya ni usafirishaji haramu wa watoto. Wewe mwananchi unapopiga simu, baada ya muda anahama kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, kutoka kwa mtu mmoja kwenda kwa mtu mwingine, na katika mlolongo huo wote sasa kuna madhira mbalimbali.
Hata madhira mbalimbali. Rajabu, nilikusikia hapo awali ukisema mara baada ya kata ya Mgori pamoja na Ilongero. Yes, sasa Singida mjini nao wamekuja kupata taarifa hii kwa maana ya kupata elimu juu ya ukatili wa kijinsia hasa kwa watoto. Mmejipangaje?
Kiuhalisia ni kwamba tumejipanga vyema. Tutakuwa tukifanya afua mbalimbali ambazo zinakuwa zikilenga kutoa elimu kwa jamii, ikiwemo midahalo ya kijamii, lakini pia mbali na midahalo ya kijamii tutakuwa tukifanya vipindi vya redio kama hivi kama tulivyokuwa tukifanya hapo awali, ambavyo vitakuwa na lengo la kuzungumzia mada tofauti tofauti ambazo lengo ni kutoa elimu kwa jamii, tukigusia engo mbalimbali, sana sana malezi na vichocheo mbalimbali ambavyo vinapelekea usafirishaji haramu wa binadamu hasa watoto. Lakini pia tutakuwa tukiangazia pia tukifanya tukitembelea shule ambazo zinapatikana katika kata hizi kwenye baadhi ya vijiji, kwa lengo la kuhakikisha kwamba tunaacha urithi mzuri kwa watoto juu ya masuala mazima ya elimu ya ukatili, lakini pia juu ya masuala mazima ya usafirishaji haramu wa binadamu. Lengo ni nini? Lengo ni kuhakikisha kwamba elimu inatapakaa katika hizi kata zote ambazo tumezitaja, lakini mbali na hizi kata, wadau wetu ambao ni Standard Radio wanatusaidia kufika mbali zaidi ya hizi kata ambazo tunafikia kwenye mradi, ikiwemo mikoa mingine ambayo ni ya ziada kama Tabora na Shinyanga pamoja na Manyara, lakini pia Singida kiujumla, yani Singida kama mkoa. Kwa hiyo tunakuwa tukitoa elimu, haifiki tu katika zile kata ambazo tunazitarajia sisi kufanya nazo kazi, bali inafika mbali zaidi ambapo tunakuwa tukipokea pia simu kwenye kitengo chetu cha huduma ya simu kwa mtoto namba 116 ambayo inaendeshwa na shirika la C-SEMA pia vile vile. Kwa hiyo kwa engo ya kujipanga, tumejipanga vyema na tutahakikisha kwamba tunatekeleza hizo afua ambazo tunatarajia kuzitekeleza, ikiwemo kutembelea mashuleni, midahalo ya kijamii na vipindi vya redio ambavyo tunakuja kufanya kila siku kama hichi ambacho tunafanya leo.
Sawa, kwa vipindi vya redio, lakini namna gani ambavyo wamejipanga kuweza kuona msimu huu pia mimi naweza nikasema kwamba raundi ya pili wanaweza kufanya vizuri zaidi. Ulikuwa unataka kuongezea kitu?
Ndiyo, kwa sababu tumeshaona katika vipindi vilivyopita wakati mradi ukiwa katika kata mbili, kati ya Mgori na kata ya Ilongero, na kupitia vipindi vya redio, lakini tulikuwa na programu ya.